Cindy pia namba nikuweke 15K, mimi sijakuomba pesa yako.
Miba imeingia. Sawa. Uko single na Ana, si Ana
Namba anaweza nipea hiyo 15K.
alichagua pesa kuliko mapenzi. Ana alichagua pesa. Yeah, Steve atasota tu kama Cindy Steve alitoroka. Unajua unatumanga line kama tatu na kuja naangalia balance inatoroka. Si chose money.
Unajua, Steve anatuliza roho ya nani? Hawezi date. Si unajua Steve ni wa Cheryl na Cheryl ni rafiki wa Ann. Hao watu hawezi date.
Na Steve Cheryl hawezi entertain anakuita Steve baby.
Yawa nita update Siri aje.
Si utupe simu.
I want to update
Hizi simu gani?
I want to update Siri. Hi Siri. Ina updateiwa aje guys?
Ambia hi Siri, update yourself.
Haiwezi kama hujaweka.
Usiende setting update simu yenyewe. Watu wa Tecno, kila kitu setting. Guys, simu yangu haina brightness setting. Some of these phones hata simu yangu haina the word setting. What is wrong with these ones? Watu wa Tecno wanashindanga tu setting, kitu kidogo setting, kitu kidogo setting. Eh? Hata simu yangu haina setting. Huh? And setting mara kumbe. Sauti iko sikusikii, enda setting.
Wacheni.
Sasa so siku hizi unaishi peke yako kwa nyumba?
Mimi. Eh, si niko peke yangu.
Na kwani ile familia kubwa sijui mfanyikazi nani wale.
Si niko na mtoto.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Karang'o manoketera majito. Ah, huyu mtu tumeinvite pale hapa. Mimi napenda vita haki, tulieni. Tulieni muone. Mimi sipendi penye kuna amani. Last night you were in my dreams. Tulikulana? Maybe uniote tukidinyana, otherwise sitaki ndoto. Otherwise sitaki ndoto. Kama huwezi ota tukikulana, sitaki ndoto zako. I want people who went to school. Gitu ni aje? Sawa. So that's want people who either went to school or performed. Mali safi shule ilimpitia, there is no nothing. He's a guy who you cannot coerce to reason. You only coerce perhaps to laugh or maybe to lower your reasoning capabilities. Ni kama coerce ni kupara. Queen of the sky, how are you? After the king of the sky died. Naogopa hizi vitu zinaitwa sky. Sawa. Debs, how are you doing? Ah, guys, sio kwa ubaya. Hii TikTok kuna watu tu ukiassociate na wao.
Poa sana bana.
Mbona unapiga simu WhatsApp? Hauna credit?
Maji bana sina.
Ebu ni kuflash mimi sipigangi WhatsApp na wanaume. WhatsApp ni ya kunyonga na kukatia mademu. WhatsApp si ya wewe unapiga WhatsApp wewe ni mwanaume aje? WhatsApp ni ya kukatia mademu na kunyonga huko. Why are you calling you on WhatsApp and you're a man? I don't even text men via WhatsApp. Credit ni expensive. Simu tuuze simu. Siuze simu. Ukinipigia WhatsApp na kublock.
Ni haja ya mhoni, wewe peleka uende zako na huko. Sisi kusoma hizi message zenu. Kila mtu ako honi inbox yangu. Kwani mimi ndio niko na makende peke yangu ya TikTok? Gino ludo igi giketo bura giwuoyo kuoma. Gino ludo igi giketo bura giwuoyo kuoma. Gikoni Omondi ni Omondi ni Omondi ni to nyaka rango wachne. Makosa, makosa. Sema.
Mondi.
Eh,
Kwaje?
Nimekaa hapa.
Sasa mimi niko na tatizo. Kuna foreman nimezaa hataki kutuachilia kwa kitu amekaza.
Oh, nini foreman amekataa kuwalipa kwa kazi?
Eh, na unajua kesho sasa ni Easter, sasa tuendi. Eh, imekaa mbaya.
Si uende ubomoe nyumba.
Sasa nitabomoa aje? Tulikuwa si peke yangu. Sasa
Kama foreman hajakulipa, enda bomoa hizi vitu mlijenga. Bwana. Wewe hujui mjengo ni nini? Ha?
Ghorofa namba 6 sasa nitabomoaje?
Bomoa pila zimeshikilia ground floor. Hivyo tu. Alafu uende. Atakutafuta.
Cheki Omondi. Mazee niko hapa kwa haoni hata maziwa tu nimekosa. Huwezi kuwa na chwani.
Hata nikutumie so mbili. Nisome namba yako. Ni 0703.
0703 ni hiyo mazee, utakuwa umenisaidia wala.
Ngoja nikushow. 0703
16 3000.
Aya, 0703 16 3000.
Wallahi utakuwa umenisaidia. Hata acha nitoke kwa nyumba niende nitafute sukari na maziwa.
Sawa, ngoja kidogo. Tusikate simu, acha nione kama Safaricom app itafanya.
Sawa.
Turn off wifi. Kwani Safaricom app haiwezi fanya na simu magitangoki. Karang'o mama noketera majito. Guys, I am logging into the app, so wait just one minute. Tusikate simu, si kuna credit ya kutosha?
Yeah.
Aya. Ni choni ndio hauna? Hizi nini? Send money, si ndio? Karang'o mama noketera majito. Dan Wahungu.
Yeah, Dan.
Okay, wewe ni Mluya?
Ah, mimi ni Mluya walai.
Hii kifua yote hauna chuoni?
Bro, tumekuwa mjengo for wiki moja na unajua sasa kaenda holiday kuanzia Friday. Tumepiga foreman amekataa, amesema hadi mpaka Tuesday na kwa nyumba niko zero.
Ah, nimekutumia.
Sawa, asante bro, nimeshukuru sana.
Aya.
Hapo.
Asome namba ni muongeze hiyo namba ni nitaipata wapi kwa transaction? 0703 16 3000. 0703 excuse me 16 3000. Sawa. 0703 16 3000. Karang'o mama noketera. Aya. Wale wana text WhatsApp, mimi siwezi soma message za WhatsApp. Mnikome kabisa, I don't do that. Leo nasikia kubuyia watu unga. So we need 10,000. Na nataka kubuyia watu unga. Kuluni aje, niko na hospital bill ya 2.7 million. Nilitolewa kidney nikawekewa ingine. Naomba unichangie 2.7 million. 2.7 million. Kwani unataka kutuua bana? Unataka kutuua ama? Wacha nione mtu ametext WhatsApp kitu ya maana. Umetulia aje? Niko fine. That's a lot of money eh bana. Ambia hospitali wakuue tu. That's a lot of money. Ama namna gani? That's a lot of money. That's shit.
Captain Sammir aliendanga wapi? They humbled him, right? Once kuma ya bibi yako iko nje, you are done. Your goose is cooked. Utaambia watu nini? Utaambia watu nini? Sammir, I knew very well that they will humble him. What's your number? My number is on the bio. Just picked up from the bio. They humbled him. That was the only no the only way to humble Captain Sammir. Hakuna kitu kingine. Utaambia watu nini? Who will be even listening to you? Hello.
Hello Collo.
Ah, Poa.
Mambo? Huyu ni Peter wa Errands, ule jamaa anauzanga socks.
Aha. Unataka kuniuliza socks?
Ah, we mtu wangu nilikuwa na request hivi.
Ah.
Si uniulizie mtu anataka job hapo ya 15K ya TikTok, anaweza uza TikTok?
Job ya 15,000 yenye anauza uza TikTok. TikTok ni yake ama ni yenyu?
Nasema tunatafuta mtu anaweza uza TikTok. Vitu za beauty product, shop iko Imenti, mshahara ni 15K per month.
So swali ni huyu mtu akuje na TikTok account yake?
Na page ni ya shop.
Oh, sasa ni kukaa tu hapo na kuuza.
Mtu ana akaa kuna mtu anaweza taka hiyo job anitafute tafadhali tu create nini, like ukipata kana nafasi tunapea mtu, si ndio?
Sawa.
Eh?
Soma namba yako wasikie.
We namba ni 07 like ama mtu anitext tu inbox ya TikTok, Peter Gathonjia Karangi.
Oya, hebu kuja hapa kwa kesho some namba. Ulutume, tunakutext TikTok kwa sisi tutakujua. What type of advertisement is that? Tunamtext TikTok aje kuja hapa. Karangu. Vita ya jana ilikuwa staged. Sasa hizo ni nini? Mimi sipiganangi, so I don't know what about yesterday. I don't like fights. Sipendangi vita anywhere people are fighting is a no for me. Sasa Omondi aki nasikia pain kwa breast sana and I asked certain nurse akaniambia ni book appointment niende screening niregister na SHA. Annual payment naomba tu nisaidie before ikiwa basi. Lipa SHA, lipa SHA, lipa SHA. Tumieni wazenyu. Aya, huyu mtu wa tena anafanya kazi gani sijui kwa wapi. Ndio hapo. Pita, hebu comment. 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 Huyu amecall ni con, si con, si ndio huyu hapa. Kwani nyinyi hamjui Peter? Peter hawezi kuwa con, ana con con man.
We, hello, hi guys. Wacha nifungue kamera. Guy, nani hao wananicharaza haki? Why? Mimi ni children, msinicharaze.
Wewe tangaza kitu tunatangaza, wachana na kucharazwa. Tangaza kitu tunatangaza.
Ah, so guys, kuna mtu anatafuta mtu anaweza uza nini? Anaweza uza beauty products kwa TikTok. Analipa 15K per month na shop iko Imenti. Account ni ya mwenye duka. So kama tafadhali unaweza hiyo job, ni text ama uchukue namba yangu kwa bio, ya uanze kazi on Tuesday. Thank you so much. Tukipata chance tunapeana hivyo tukisonganga, si ndio? Tunasaidiana. Asante nani Collins for the good job that you are doing.
Aya.
Yawa, simpatie Nyasumbi hiyo kazi.
Wewe picha ita Gathonji, rudi hapa, kuna kazi imepatikana hapa.
Akipita Nyasumbi wetu anateseka. Hata kama tulikosana.
We, kwani alitoka Oman?
Aki, patie Nyasumbi hiyo kazi na kuomba.
Siku hizi anaishi wapi?
Ako huko Kayole.
Hakuna Nyakwar Kayole?
Eh, ako Kayole.
Wa. Na Sijasubia alikuwanga alipanda ndege, kwani ndege ilimrudisha mbio aje?
Alirudi, alirudingi. Sasa alianza nini? Alianza kichwa ngumu by the way. Nikamfukuza. Alikuwa anataka kunipiga hapa kwangu.
Unataka kupigana na Nyasumbi kwa nyumba?
Nyasumbi alikuwa anataka kunipiga. Juu nimemuuliza amenini.
Na wewe ndio umemshika mkono.
Eh, amevaa nguo yangu kwa nini anavaa nguo zangu na mimi ni mnono? Akasimama na mimi akitaka kunipiga. Nikamwambia just pack your things and go.
Usiku.
I will not fight with you in my house.
Sasa akaenda wapi na venye ana relative mwingine?
Alienda Kayole kwa sister ya Evans.
Sister Evans anaishi Kayole.
Si ni sister yangu pia. Si hata sister yangu anaishi Mathare yao. Kwani si watu wako na life tofauti?
Mathare.
Eh, kwanza nauza miguu ya kuku. Hiyo si ni life yangu.
We Kevin, ulinipima. Hizi ndio vitu sasa sipendangi. Ulinipima, sio?
Sister yangu si anaishi Mathare North. Mathare huko.
Mathare North na uko na gari ya 4 million.
Kwani mimi nabeba maisha, nitasaidia kila mtu. Wewe utasaidia kila mtu. King Masa mwenye anabrag hapa na brother yake ni makanika. Uliona?
Eh, niliona ile siku mpaka anamuignore kwa kamera, which could masiate mtu guys.
Me I'm proud of my family. Hadi naendanga huko Mathare nanunua hizo miguu za kuku.
Sijaiongelea King Master, lakini King Master, you did bad. Ku ignore huyu jamaa kwa kamera at you claim to be a celebrity which you are not. Ku ignore huyu jamaa kwa kamera was very wrong, okay? Yeah, niliona kwa mali safi watu wakimchangia hata. But that was wrong. Anyway, King Master alisema move on na maisha yako hakutaki.
Kwani ng'adwaro gicha ng'anya dwaro.
Alisema you are not his type.
Type si mimi ni wa Aria na yeye hata ana hata bike. Naweza kuwa type yake aje? Eh? Akolo tuseme tu kweli. Mi niko na Harrier na
Alisema you are not. Alisema by the way sasa hebu I'm sorry guys. Mbona King Master anabenga mtu sio type yake?
Aki wewe. Ndio nakwambia mi si type yake juu mi niko na Harrier na yeye ana hata motorbike hata kadudu. Hatuwezi kuwa type.
Wenyewe. Kwa hivyo huwa anajaribu kusema you are above him.
Eh, I'm above him. Lakini Kolo unapenda violence.
Ah, umejua huwa nasikia oh, that rubbish.
Ati Kolo ulionekana kwa mganga, ni ukweli?
Mganga mganga.
Ati ulikuwa sijui wapi, ati ulienda kwa mganga.
Nilisikia hiyo story. Oh, Mwakio ndiye alikuwa anaongelea story.
Ni ukweli? Kolo unatafuta nyota, guy.
Mimi nakuanga na nyota. Mganga gani?
Si nyota ya wamama. Unajua wamama pia
Mimi ni mtu nikishaweka filters ni hivyo. Na handsome home away. Mama anakuja kama githeri. Na napeleka waganga wapi?
Unajua nilibaiwa iPhone 17 Pro Max.
Utoe wapi? Hebu kwa kamera.
Si ndio hii?
Enda kwa kamera, mko kio. Enda kwa kio.
Kwa kioo. Na we ni mwerevu. Umesema
Enda kwa kio. Si ukaribie kio. Na ai, hii inakaa Githurai.
Hi baby. How are you baby?
Sasa alafu King Master anakuambia tu wewe sio class yake.
Ah, si mimi si klasi yake. Kwani naweza kuwa klasi ya mtu mwenye bado anapanda stairs kama mwenye bado anaenda kwa plot ya wenyewe anapanda stairs venye watu wanapanda flyover wakivuka ile ng'ambo. Naweza kuwa nini? I can never be his nini type guys. Mimi siwezi kuwa type yake.
Hiyo ni cover.
Sio cover.
Na ni cover.
Kwani ni cover ya iPhone?
guys. Ni cover, ni urimo. Watu wasema ni cover.
Sasa nitoe cover niuonyeshe iPhone.
Eh.
Guy, hao watu ni wazimu. Yaani hata feature ya hii iPhone mjui ni iPhone gani?
Toa cover.
Si cover zinafanana, si cover ya iPhone 13 mpaka 17 inafanana.
Haiwezi fanana.
Inafanana. Sasa nitoe ndio nini fanyike?
Saa hizi mtu anakuambia utoe anatumia mkopa.
Ndio nawauliza nitoe alafu nini fanyike? Android yangu ni ya 50,000. Hii Vivo.
Kanyaga. Kanyaga.
Hii Hii Android tu ni ya 50K na imebeba documents zangu.
Nilisikia ati unapanga match na Jennifer. Uliona venye mtu alifanywa kwa match? Ni kubaya. Ni mbaya. Weka
Mi naweza mpiga.
Ah, lakini one thing I know guys, Cindy anakuwa na nguvu. Cindy naye anakuwa. Unajua kuna ile kuteleza kwa vita.
Lazima tupigane tena. Lazima
Sasa atakuwa wewe Meru atakuwa. Wameru ni wabaya.
Wacha tuende hata box kama zile za majembe basi.
Atakuwa.
Tuende kama majembe. Yeah.
Atakupiga moja matiti uanguke.
Ai.
Ha?
Mi nimeshinda ule mwanamke na nguvu. Aya, mwambieni Obi na tuwekee hata sisi. Hata watuwekee. Pigana.
Tunataka kuihype, muihype kwanza. Mshai hype
Tusipigane kwa mlima. Tusiwahi pigana kwa mlima guys. Ikuwe tu kama ile ya majembe.
Atakukanyaga. Sasa Jennifer ni mbaya. Sasa hiyo atakugonga.
Rahisi nigonga.
Atakungoa wig na super glue.
Hiyo siku hakuna wig. Sasa si ni hii planned. Hatuendi kama ati tunashtuana.
Utapengereka mpaka kwa mto.
Ah, hakuna. Inaweka ile singenge na refa mzuri. Ile refa yako wachana nayo.
Na ile refa yako ilikusave. Wewe ulikuwa uliwe.
Siwezi uliwa.
Ulikuwa uliwe.
Asiwezi.
Ungekufa.
Nilishamtani hivi. Ah, refa kanichukua. Aki huyo refa linibo. Nilikuwa nataka nimkalie kwa uso. Lakini leo nimeota nikiwa church, ati nilikuwa niko kwa church, nimepewa kiti, ati kiti kukaa mbele. Tulikuwa tumevaa kanzu. Nakaa kwa kiti na kiti navunjika. What is the meaning of that? Kiti ya church, it is the plastic.
You are wicked.
Nikapewa sasa kiti strong. Nimeota mara mbili.
Ilikuwa church gani ya Kanyari ama?
Church yetu ya home. Ati nilipewa kiti ingine ikavunjika na nikapewa sasa kiti strong nikakalia.
Nikavunjika tena.
Haikuvunjika ya pili.
God forbid. God forbid. God forbid. Damu mbaya, pepo, usherati, umaskini zikuondokee. Ha?
Mean you are so strong. Yeah, I'm strong.
Ilikuwa church ya ushago ama wapi?
Yeah, ya home.
Ni venye umejua sababu nini ilivunjika ni unachanganya kanisa na mapepo.
Ah. Mimi sichanganyangi church na mapepo.
Kesho asubuhi uko kwa church, kesho kutwa uko kwa mganga. Hata Mungu amechanganyikiwa.
Ah, mi hata mganga sijui anakaa aje, nazionanga tu kwa movie za Nigeria walai.
Hata Mungu. Na by the way, hebu tattoo yako, niliona umechora tattoo.
Ina peel by the way. Unaona? Ina peel.
Hiyo ni nini umechora?
Si unaona ina peel?
Nakula guo.
Kwani tattoo inafanya usikule? Wewe koma.
Ah, hiyo tattoo gani hiyo inararua ngozi hivyo? Hiyo ni symbol gani?
Phoenix.
Phoenix ni nini?
Google. Wacha nikugugulie. You want to know the meaning of tattoo. Tattoo kichora unachora na meaning. Google. Nataka kuenda guys, nataka kuenda Kamkunji. What is the meaning of phoenix? A phoenix is a mythical bird known for its cyclical Resurrection, rising from its own ashes after setting itself on fire to be reborn. Umesikia jina yangu iko hapo?
Rudia, sijasikia kizungu. Ati cycling called what miss. Hujui kusoma?
Aya, acha nikusome. A phoenix is a mythical bird known for its cyclical resurrection, rising from its own ashes after setting itself on fire to be reborn. It symbolizes immorality, renewal, resurrection, and hope. Hehe. Umesikia? The term originating from Greek and Egypt's mythology, it's often used metaphorically for resilience and
Hey, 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 hey.
Oh God, baby.
Where and unaona hiyo class unafika kale class 2 and school fees. Wakurudishie school fees. Warudishie school fees. Sisi hataki mchezo. Warudishie school fees yako.
Sisi tunaishi same place. Sasa tukiishi same place inakuhusu na mi hata sitakangi majirani.
Mwambie yeye anatembea.
Same place kwani wewe pia majirani wache kunifuata.
So nani alikupata hiyo kitu kwa mkono?
Eh?
Eh? Ni nani alikutoa kwa kitu kwa mkono?
Hiyo kitu ni smart. Wacha tu. Very beautiful.
Ni nani alikutoa kwa mkono?
Nilichorwa sasa inapona.
Na nani? Xavier.
Eh.
Hapana, mimi niko sawa. Niko sawa guys, thank you for the tattoo. Sasa kuna venye naweza fika nini uoshe itoke ama unaweza sukua na sponge itoke.
Haiwezi toka.
Ni permanent.
Eh.
So ungeweka ile nini, ungeweka ile ya ungeweka ile ya Waislamu jameni.
Hello. Hello.
Hello.
Mago jokwecho. Imbe jokwecho boro mie TikTok kae.
NC mara kata sisi si Kata seti.
An ng'ato kokwaya ta block.
Kata si itigine.
Ineno kogochona to keto sauti nyathi. Eh, jokwecho roma yawa.
Ineno an gi 74 missed calls tayawo live masani. En kwecho mar okombe sipa, en World Cup.
Ah, bwana ok inyal akwecho to ng'ato be kwaya ok amiyi to an ema kwecho number one. Mimi ni omba omba mtu bado ananiomba. Wanataka kuniua. Ai. Wacheni hata mi niombeombe hata sijanini.
Umesema wawezi omba na wewe uombe. Na mimi sasa nawatumianga tu juu sasa utasema aje? Mimi nawatumianga tu. What will you do? Cindy, sasa uko single? We, nilisikia Brookman ati na date msungu. Wanaongea kizungu gani? Nilisikia?
Ah, wachana huyo. Alikuwa anaambia dem mwingine huko Mombasa ati wengena beyo nega niko ng'io wengena to chiek.
Uchiek.
Ni wengena beyo ne ni wabro rundore arunde TikTok kaso wabro dogore. Imagine o dream kamano.
Ogombi donge, ogombi.
Ogomba ati chieng' mane amako ne janabich nodhi Hill Mombasa kare ne litne. Owacho ni nyathino konyuolo takawo. Akawo nyathino mara nogolo to odwa nyuol ne janabi.
Okawo tero kune. Okawo tero kune.
Ng'eni ng'acha pache tin ema kia.
Jacket. Nyathi chamo jacket.
Miya dhi chamo pesa. To be mitna.
Nyathi chamo jacket jodo. Nyo jacket 40,000.
Jacket.
Dong jacket bro marabor gi.
Yaani siamini hata nimemaliza loan Collo. Eh. Collo, unajua venye nilikuwa natusiwa ati loan imejaa mwili yangu natembea nikijificha.
TikTok ni pesa. Listen, adola kugachecha.
Wiki manyien.
Ok ilos nini? An adwa TX by the way. Nayudo mbaba moro.
Ah, then wiki manyien adwaro gacha. Wiki manyien
Ati sasa hao watu wa showroom wananiambia si ubadilishe ikue TX. Ai! Hapana, mwambia mimi nataka logbook nikome.
Wasikuweke kwa zingine. Wasikuweke kwa deni zingine. It is enough. Si ndio? Wacha nikwambie. Unaona sasa saa hii.
Eh, nilisema is enough.
You have the biggest machine, the best machine.
I want to cool my head.
Eh, dai sasa focus. Nile jopuonjo pod goto. Sasa focus na kitu kingine. Manyi koro kata maybe kamoro iket kita business ni moro. Ineno? It is enough yeah, en gari mar okombe. Uko na Harrier, Harrier is the best car. Kwanza iko na hiyo sport mode. Bas, that's the best. Sasa sasa hii
Guys, leo Kamkunji imefunguliwa kweli?
Hapana.
Kamkunji inafanya, iwezi kuwa ifanyi. Lakini nitapata tu wenye wamefungua.
Most shops zimefungwa. Kwani unataka kwenda kununua nini?
Hata dhi nyiewo bag moro.
Unaenda kununua nini?
Lakini si nitapata wenye wamefungua. Watu wote huwezi pata ati watu wote wamefunga shop. Hata tao. Utapata wenye wana au wa SDA wamefungua. Leo vitu ni cheap hata Eastleigh. Sijui niende Eastleigh na kitambo ni drive mpaka Eastleigh eh. Ukiwa na gari unakuanga na stress guys. Unapiga tu hesabu ya barabara ukitaka kutoka. Unatafuta tu njia haina Haina jam.
Parking. Parking.
Niende Eastleigh ndio niende tao. Don't know baby. Nikienda Kamkunji tao itakuwa karibu.
No, hiyo iko sawa. Si mwiki weekdays, lazima ushop Sunday. Na uende kazi. Si uende kesho ushop kama duka zimefunguliwa.
Uelewa kuna jam.
Kwani hapo
Monday. Hey! Wewe ukitaka
Si around 10 am. 10 am to around midday hakunanga jam. Jam inaanza saa
Kwanza hapa Airport Road 10 am Oksongi bwana. Watu wanaenda kazi. Hey.
Tuzunguke pikipiki.
Panda matiko wapi? Mi nichukue pikipiki na niko na gari. Are you mad? Kwanza sahii nataka nijaze hiyo fuel by the way, ikuwe full tank. Nikuwe natembea na full tank.
Sijui nifuel
Ah, mi naenda leo. Sunday ni the best.
Kesho ni holiday.
Mamangu anaenda odhi wuoth Tuesday. Koro kiny kaketo parcel to hiyo parcel niweke tu leo. Oh God baby. Full tank ni 12,000 gari yangu. Yeah, 12.
Ndio full tank.
That's day.
Nipe hiyo gari full tank. Naweza naenda nayo Kisumu hivi.
Sahi kwanza nakuanga Hiyo nini yako, gari yako.
Yako.
Unaenda na unarudi. Kwani una park?
Mimi nikiendesha gari. Kwani atina park. Kwani nilipiga fuel ngapi last time kwa hiyo gari yako? Niliweka full tank nikaongeza 1000 nikiwa unaona pale penye Evans alikuwa anakaa pale Ruaka.
Mimi nikiweka 12K naongeza 8K ya kurudi.
Hiyo total ilikuwa hapo ni fuel nikirudi Nairobi. Nienda Kisumu na hiyo gari tu hivi. Nikiwa futa. Bali ngeni sisi naye ni wanaume tunajua venye tunakanyaga mafuta. Wewe unajua ni vuu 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 wapi? Si utatumia 14,000 kwenda peke yake.
Ah, natumianga 12 narudi na 8.
Sisi umejua ni
Hiyo ni 20.
Sisi umejua ni wanaume. Wanaume si tunajua kunini? Ku control mafuta. Wewe unapita tu bump hivi. Vuu, unataka upite bump na urudi kwa the previous speed. Hi my friend. Hiyo ndio kinakulanga mafuta. Kwanza bumps, watu wengi, mtu umejua ulikuwa 80 ama 90 ama 120. Ukapita bump, unataka urudi 120 on the spot. Unataka urudi kwa 120 on the spot.
Yaani mlirudiana na bibi. Mlirudiana?
Kuna bibi yako amepotea.
Mlirudiana?
Nani?
Lakini kuchezea watu wa TikTok jamani, ona.
We nyamaza. Time will tell. TikTok. TikTok hapa kama una hii. Ati mimi nimeolewa.
Na sasa umejua hawa wana Yeah, she's still mourning.
Hautapata hata gift moja. Cindy.
Umejua sasa mimi sasa niko single. Sasa hata hakuna mtu na date nani? Hakuna. So let them be here.
Cindy, pia namba nikuweke 15K, mimi sijakuomba pesa yako.
Miiba imeingia. Sawa tu. Uko single na Ana, si Ana
Namba anaweza nipea hiyo 15K.
alichagua pesa kuliko mapenzi. Ana alichagua pesa. Yeah, Steve atasota tu kama Cindy Steve alitoroka. Unajua unatumanga line kama tatu na kuja naangalia balance unatoroka. Si chose money.
Unajua, Steve anatuliza roho ya nani? Hawezi date. Si unajua Steve ni wa Cheryl na Cheryl ni rafiki wa Ann. Hao watu hawezi date.
Na Steve Cheryl hawezi entertain anakuita Steve.
Yawa nita update Siri aje.
Si utupe simu, hizi simu gani?
I want to update I want to update Siri. Hi Siri. Ina updateiwa aje guys?
Ambia hi Siri, update yourself.
Haiwezi kama hujaweka.
So uende setting update simu yenyewe. Watu wa Tecno, kila kitu setting. Guys, simu yangu haina brightness setting. Some of these phones hata simu yangu haina the word setting. What is wrong with these ones? Watu wa Tecno wanashindanga tu setting, kitu kidogo setting, kitu kidogo setting. Eh? Hata simu yangu haina setting. Huh? And setting mara 10. Sauti iko sikusikii, enda setting.
Wacheni.
Sasa so siku hizi unaishi peke yako kwa nyumba?
Mimi. Eh, si niko peke yangu.
Na kwani ile familia kubwa ile familia kubwa ile sijui mfanyikazi nani waliendaga wapi?
Si niko na mtoto. Si wako. Lakini siwawekangi kwa kamera.
Ulikuwa na mfanyikazi mwingine mrembo?
Unamtaka? Huyu hapa.
Ah, umejua
Lakini ni type ya Collins.
wapi?
Huyo mfanyikazi wangu ni type.
Petit.
Eh, Petit kameshtunya. Gigi green screen yudo nawe.
Rangi pia Nikikudinyia mtu utakuja kulia TikTok for year. Kula dinya mfanyikazi wa nyumba. As if yeye sio mwanamke. As if anakuma.
Ineno kako jaber. Anafanana na Liz wako.
Ushafukuza kazi.
Ati nishamfukuza.
Ulikafukuza. Ako na bicep. Kwani ulikuwa unampeleka gym mama? Ako na bicep.
Ojaber donge.
Amesaa.
Eh?
Amesaa ama?
Sasa hiyo ni swali gani Collo for real?
Si ndio nione kama nitakuwa na watoto wawili. Walk.
Si unadinya tu kwani lazima unini?
Oh, rubber stamp. Bas, ne mia namba ni. Kama ni rubber stamp hiyo nipe namba haraka kesho asubuhi.
Kwani rubber stamp mi hata mi siku hizi ni rubber stamp napiga watu. Mi ukinidinya ukitaka kurudia kudinya tunakosana.
Wacha siku hizi each one is rubber stamp.
Kweli kweli. Ukinidinya tena unipigie simu sishiki.
Ah, hii imeenda. So unajaribu kusema nani hawezi kupiga simu Presida?
Gani?
Si yule kijana fulani na Presida. Ule Presida low class.
Ah, wacha kutusi huyo mtu, hajakukosea.
Ah, si nini Presida that is sio matusi. Mata kwani we mnada?
Mbona unamua usema ako low class, low class gani?
Ah, si kwani hawezi fikia Presida? Si hata mimi ni mimi la kitu below class.
Yeah. Na wachana na yeye, hakuna mtu anamuongelelea hapa.
Kumbe unampenda.
Mbona
Ni mapenzi.
Nampenda nani?
Ni mapenzi, ni kujifanya.
Hakuna mapenzi kwenye amenirespect.
Ah, ni venye tu lakini wewe.
Ushaiona kinyongelele?
Mimi siwezi waamini wako pamoja eh. Cindy usikii Cindy siku hizi alili nyege. Cindy mgani akose kudinywa 2 days. Sasa hii TikTok yote ingekuwa imechafuka. Cindy akae na nyege.
Hey,
Wanadinyana.
Huyu Cindy baby. Mnasemanga vitu wakuu guys.
Wanadinyana.
Ah, guys, ni venye I don't want to disrespect him juu aniongeleleangi.
Wako pa Cindy na Cindy ex wake wote kuanzia Don Gray, Don King, Don Kiango, King Don Dang Ding, nani nani ule Mluya, ule Mkamba, ule Meru, ule Mjaluo, ule Mtaita Taveta alitusi akatusi mpaka ule wa Amerika. Lakini wewe na wewe pia.
Leo ni birthday ya Janabi, mnaenda mcelebrate.
Yeah, alinipigia simu. Leo ni birthday yake donge. Utapelekea baby nini?
Go and celebrate on my behalf because I'm not there. Everyone.
Ah, si at least wewe tu unguse hata kakiti.
Mimi nitumie nani kitli? Mi birthday yangu alinitumia nini? Eh,
Si mjulus. Si ndio Wanajua venye kupata mboro ni ngumu hapa nje.
nijikute.
Mboro tu ya maana si zile zilikuwa na
Mboro gani? Mboro ni mingi. Kwanza enda Mombasa uone mboro venye ni mingi.
Sio zile.
Mboro sio mingi kwa majuza na wenye hawana pesa. Mimi sahii wanaume wana inbox wengi. Wakisikia aria, kila mtu anataka kunidinya. Wamesikia nimeacha loan. Loan imeisha. Mboro ni mingi, mand ng'eny ma.
Nilisikia ukisema mpaka some of the celebrities wako kwa inbox yako. Wewe tu aje uweze kuwadinya one by one. Unawaita unapiga rubber stamp na warudi. Umejua mwanaume hawezi kufungulia chai ati ulimdinya na hukumlipa. Ni demu anafungulia mtu chai. Wewe sasa acha nikusaidie. Anza kutest hizo mboro. Ita akudinye na hakuna kurudia. Ehe, Cindy, I want you. Okay, uko wapi? Niko Gikomba. Aya, kuja. Nimekutumia pin WhatsApp. Akudinye, wewe bora tu wewe kudinye.
Hata leo siingii TikTok. Leo naenda date.
Sehemu unaenda kudinywa. Una host Ben 10. Una host Ben 10.
Mimi naweza host Ben 10 si ni 20 years. Mimi mwenye niko nao ni almost 30 something.
Una host Ben 10. Mimi kama chairman ya Ben 10, rafiki yangu ananiambia una host leo.
Sasa Ben 10 si mimi ni rika yako, si uko na si umezaliwa 99. Huko lo amenishinda na months. Msimuone hapo amejaa macho. Huyu Kolo ni mtoto.
Nimekushinda na nchi. Lakini naweza kudinya
Huyu Kolo ni rika yangu kwenye mnamuona na mimi niko na ria na yako na kaduda. Uko na kadudu.
Bora sisi wote tukienda safari tunatembea kama tumekaa.
Hakuna. Hakuna.
Bora tukienda.
Utakwama kwa njia 10 hours.
Right.
Mimi nitafika within 6 hours.
Gari yangu tangu ninunue gari. Tangu ninunue gari sijai kuona kwa barabara.
Ah, Kolo, ukinunua Honda Vezel. Honda Vezel ni mzuri.
Ah, ukanyal nyiewo Honda wirach.
Kama ni
Subaru direct. Odongo irite ne wik manyien. Direct onge gari moro nyalo nyiewo. Ng'wech, eh?
Ne, agombo ni nyiewe mondo jachien cha owinj marach.
Podi ama nyiewo kiny. Ani yene donge ing'e ni kia maber. Ikia ya? Ing'e ni nene TikTok kae ni afuwo.
Agombo ni nyiewe mondo gima kata kuno pesa ok nyal kuno cha oywagi obro go koko TikTok mzima.
Podi, po ile lenga, lenga lenga. Ritine kendi janyiego ni. Ah. Ritine, ritine. Kolo nipe hiyo gari yako, hapana, gari yako siwezi kupea.
Acheni nioge na
Twende tuoge, twende tuoge. Enda uoge kwa kamera, guo. Fungua kamera. So nataka kuficha nini?
Kolo unataka akaunti yangu ibaniwe. We Kolo ni mbaya.
Ah, si ati unaweka tu simu, si ati unatuonyesha mwili. Simu kwa tu kwa tunasikia venye kumi inafanya kutok kutok kwa maji.
Kolo ni yawa. Eh, ng'ani go bedie. Yes, ya.
Fungua tu kamera tusikie kutok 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 kutok. Ukipiga kumi na maji. Ah. Wuok.
Niko na video ya Cindy akiingiza cucumber kwa kuma. Sasa hii inatuhusu aje? Sasa hata wewe uingize yako. Si kama aliingiza cucumber akanunua Harrier, wewe si uingize gold basi. Ununue hata baiskeli. Wewe ingize gold ununue baiskeli. Enda uingize hiyo magoti yako ununue baiskeli tuone. Kama aliingiza ginene dildo kwa no, nisi. Kama aliingiza cucumber kwa kuma kanunue Harrier, so be it. Wacha enjoy, kuma ni yake na ni bakuli yake. Lakini hakuna kuma yenye imecarry the day kama ile ya Jilo. Imepanuliwa hivi ni simu bro. Huyu mwanaume hajafanyia day vizuri. Hiyo ni torture. Hiyo ni torture ingine haitawaisha. Mtu anaona small intestine. Mtu anaona bwana nini? Oesophagus. Umbwa. Ah, hizo nazo sitaki, hizo nazo that one. Okay. Na wasichana wote wanakuanga hivyo. Wacha niseme ukweli sasa. Sikuwa nataka kusema ukweli usiku. All ladies are like that. Mtu akikupiga backshot safi. Sawa. After backshot safi, immediately after backshot hiyo elasticity huwa inapotea kidogo. Alafu inabaki. So mimi kama mimi najua mimi ni chairman ngono. So I'm telling the truth. After backshot inakuanga hivyo. So that one is so obvious. Kila day mimi hata kuwe ni 20 years old ama 15 years old inakuanga hivyo. Immediately after hiyo backshot kanakuanga na hiyo mpanuzi wa nini? Wa sehemu nyeti. Yeah. Nani aliambia Cindy ati Harrier ni achievement? Mamako amekufa bila hata kuendesha baiskeli. Babako alikufa bila hata ku own even baiskeli. Bila ku own even baiskeli. So msituzoee. Collo ni ukweli, especially after umesaa. Ni ukweli. Wale wamesaa wanajua what I'm talking about. Kama umesaa, mnajua what I'm talking about. Si ni venye hamwezi kubali. Most of you mmepanuliwa kuma hapa nje mpaka zimeingizwa mbaro mbili. So wacheni kujifanya hapa. Hi baby. Idhinati. Wacheni kujifanya hapa ni uti mreka ni. Some of you mmedinywa huku nje. Nini? Mbona si nje mnaona sasa nini? Kolo sikaduri construction of what? Asonwe kuma ama? Alafu nipatane naye nirarue. Niko poa, hebu kuja hapo. Nipatane naye nirarue. Ati usone nini? Wacha kaa hivyo, she's good. Kama hiyo Cindy yote ama nionyeshe. Akiingiza nini avocado yote kwa kuma. Sisi niko na video Cindy hapa akiingiza avocado. So it is okay. Kama hiyo ilikuwa biashara yake. It is okay. Amenunua Harrier. Wazazi wako watoke TikTok, wazazi watoke TikTok, watafanya nini TikTok? Wazazi na watoto watoke TikTok. Hapa hakuna cha kufilter language, filter language gani? Ukitaka kufilter language aende huko kwa nani? Kwa Diana Rose. Hi baby. Unakuanga karibu haki? Eh, jamani. Uko na mtu? Umundi enda church. Mimi niende nibaye Pastor Harrier. Nibaye Pastor TX. Ati sisi tutoa na mzemezeke tunasomba sela sembelaka na belaka zamba tunasana meza tunaleta mikono twa kuomba usukuru tunaleta maziwa na makate pokea. Naenda nunue TX. Ha? Mama yangu alikuwa anatuacha njaa, anapeleka mahindi kwa kanisa guka guka. Ha? Pastor alipigwa transfer akanunua gari mpya. Akatuacha na umaskini. Ha? Pastor alikuwa ati temezenga la miranga zetu tunakuomba pokea. Tunakuja na mikate zetu tunapenda songea. Tunalembesa maziwa tunapenda mikate tunaleta na maziwa pokea. Wanawacha watoto njaa. I don't know how pastors wamekwanga wame black brainwash wanawake. Saa hizo tumekaa hapo usahau hatuna hata kitu ya kukula. Ametuacha hapa ati pokea. Ha? Nani mimi? Sasa yeye pastor anafika kwa nyumba ana wengine wajenga. Ana watch CCTV. Ona tumonge form nani ya. We baby, nitumie pesa. Uko namba yangu? Guys, follow this beautiful girl. Nikusomee?
Nayo.
Aya, nitumie, usishuke hapo. Usijaribu kushuka hapo.
Dinya huyu hapana guys, wewe umesikia kuna mtu. Unataka nivunjwe bavu. Do you want me to breathe from inside? Huh? Unataka wewe umewahi pigwa, umewahi kutana na bwana ya mtu kwa bibi yake? Wewe unacheza bwana. Kipigo cha mteka maji msikitini. Haya, asante. Ende ucopy paste hiyo number. God bless you. Haya, wacha tuendelee. Sasa umesikia? So kila mtu atumie kuma yake vizuri. Usianze kublame mtu tio kumesidi yako umefanyia. Hiyo yako safi yenye umenyoa umefanyia nini kama sio kupea kijana wa jaba? Ha? Unadinywa na John T. Brayo, Kevo, Caleb, Bartholomew, Simon of Cyrene, sijui kina nani. We! Kila mtu atumie yake vizuri. Unanyoa kuma upelekee mtu wa jaba. Oludmir, alafu you want to be Cindy here ati kuna kuma mitaru. Cindy wewe na wewe si uende ufanya hata nini reducing nini reducing sijui what. Huh? Eh? So ukipatikana watoto toothpick kama mali safi si utamfukuza kwa kitanda. Isije nyathi ya mosi pocket kujumu. Afanye reducing what? Kuna kitu inaitwa reducing what in English? No, in chemistry. Nilifundisha chemistry from is it sulfur and it is compound. Umenitumia? Guys, unataka kumuona ni karibu. Hebu acha nimshow. Atapata size yake. Tuko wengi. Tuko wengi sana. Tuko wengi. At reducing surface area. At Arabia. Huh?
Sina nguo.
Hatuoni kuma, tuonyeshe tu uso iko sawa. Uso peke yake. Uso peke yake tafadhali. Umondi hatuwezi teseka. Hatuwezi teseka ushago tukuja teseke Nairobi. Si tungebaki ushago. Tungebaki ushago. Thank you so much. Asante sana. Tungebaki ushago. Hebu fungua aki please waki. Ona ni kuanzia hapo kwenda juu. At least itakuwa imetosha kumwaga leo. Please. Kiwe guys, mtu usimpaje? Wewe nani anataka kunibuyia lunch apande hapa haraka haraka. Hapa I'm hosting millionaires and above. Sawa. Hapa poor people wakuje baadaye. Ai, siwezi kuwa maskini ushago na Nairobi aje. I'm hosting kama sema up or you all you if you're a millionaire and above. Hapa sasa host hivi hivi. I'm poor. Enda kwa live ya nani? King Master. Hapa tukai na watu others. Nancy kuja hapa. This is my good friend. Kolo nipandishe nikutumie one bob. Wacha nikublock ndio usisie watu wametuma ina hapa kublock. Tena nikublock. Njeri mambo dia. Tena nikublock kuka kuka. Unakuja hapa kufanya nini? One bob unatumia nani? Hi Nancy. Anaitwa mambo, anaitwa wewe takusana wewe. Ulidanganya last time. Mimi unakuwa na kitovu smart, niliona kitovu yako. Kolo hapa nikulipia nyumba. Ndio kuja bebe vitu za nyumba. Ha? Ah, anaitwa mambo. Ha? Jatuje. Hiyo comeback leo nimetoa wapi? Ni mbaya. Ni mbaya bana. Ni mbaya. Huh? Anaitwa unmute. Ha? Ni mbaya. Na wewe namna gani? We, akwa amtumi guest. Wacha nipandishe mtu nisikie. Mimi nilikuwa naomba na kublock kabla uanze kuomba. Haya, wacha anaitwa unmute. Empress.
Yes.
Baby bye, thank you so much. How are you?
I'm good, and you?
I'm not fine. Uko na 2000 yenye utumia hapo?
Huh?
2,000.
Yeah, you can only send me 2000 and above. Kama ni 1000 naweza tumia yangu.
But mi niko UG sahi. Maybe nikutumia 50K ya UG.
Uganda kuna pesa?
Wanatumia hapana mobile money.
Sasa utalitumia aje? Haya sawa 07. Guys, hebu nione 50. Sasa 50K ni 30 bob. Na ndio rimo. 50,000 ni 30 bob jamani. Ama ni 47 bob.
Ati 30 hapana. Is around 2K.
Haya 07
Around 07
5756 7938.
7938. Melino umeandika hiyo? Ndeterako eno. Jangu wano yanguwa.
Hi. Kwenda huko.
Hi Jonah.
Hi.
We Joan, last time nitaka wacha nikublock. We.
Lini? Mimi sijaipanda hapa.
Haya. Nitumie 200,000 ya Uganda. Juu sasa kama 50,000 ya Uganda ni 77 bob.
Na kakuka Uganda.
Oh, hii pesa kidogo umekaa Gulf unaongea watu vya kuhusu watu wa Uganda, si ndio?
Hapa si Gulf, wewe usiangalie bendera vizuri hapo kuna ka Gulf.
Mulika tuone uko wapi, mulika nje. Maybe hata uko nini? Kimbo.
Acha nikumulikia nje basi hii.
Mulika nje. Empress, sijaona message.
Hebu soma soma.
57 56 79 38.
Hapa ni Gulf.
57 56
Ni Gulf Collo.
57 56 57 56 79 38.
79 38.
Yeah. Eh, huku ni kuna kapo. Huku ni wapi?
Huku ni Budapest.
Wewe unaweza nioa huku. Nitakuwa nakulinda kila siku.
Ni boda ya Austria.
Hey. Enyewe you guys are living. Sisi tuna survive.
Ati ni Karen. Mko poa lakini long time Collo.
5000 yangu iko wapi? Hakuna kingine naweza ongea kwanza. Hey, unakaa poa guys. Hapa TikTok akienda hapa zitakuwa content after content.
Sasa content gani? Hata ndio tunakaribia nini sama sama ndio kidogo kidogo.
Wa si tuko poa hapa Kenya tunakaribia January. Sawa sawa Empress, sawa. Aya, so
Wacha nigeuze.
Joan, wacha nikusomee namba. Hebu enda kwa M-Pesa kwanza ndio ukuje tupige story. Hapa we cannot survive without money. 07.
Tafuta kalamu basi.
Aya, guys, huku kunakaa poa haki. Hey, I love your house.
Thank you.
Hii jildo. Yaani kuna treadmill kwa nyumba?
Ah, tizi.
Kwa hivyo hiyo kinesi iko fine, imepigwa zoezi.
Ah, karatasi iko wapi?
We guys, watu wa Githurai wangoje kidogo. Hapa ni watu wa Budapest, Australia, America ndio wanapanda. Please. Watu wa kawaida wakae chini. The rest will sit down.
Hata kama ni ngoja.
Watu wa Githurai wangoje kidogo. Hapa napandisha America, Budapest, sijui Antananarivo, Seattle and above.
Ah, nimepata kuandika. 07
5756
5756
7938.
7938. Collins.
Yes, Omondi.
Haya.
Haya. So hapana shuka. Na ngoja tu saa hii usishuke kwa guest.
Haya.
Haya. Hii guys hapa nyumba hiyo ni kitanda.
Hapa naweza fanya mdinyo. Kwanza naona unashika dirisha kama umeangalia nje. Yao.
Utachapwa na shemeji wewe.
Hapo mdinyo inaweza ingia mpaka kwa bone marrow.
Acha nichukue simu
Haya, haya, enda kwa M-Pesa, enda kwa M-Pesa, enda kwa M-Pesa. Kuloa huyu. Wewe uniona kwa level 42. Nataka niue. Unataka niue na pesa. Unataka kujia vitu zake.
No, I was looking for the other phone.
Okay.
Dakika moja.
Umesikia misumu? Haya, tunangojea. Guys, there's something I love about wazungu. Wanakwanga simple. You say, "Babe, what is it? I was looking for the other pen." Okay. Mjaluo. Unaongea nani kwa simu? Unapigia nani? Ha? Unaongea nani kwa simu? Kuja hapa. Pa. Ha? Ingekuwa Mjaluo wa Kenya. Wa Kenya yani drama ma. Unaongea nani kwa simu? Unaongea naye? Unani? Mbona umefungua kamera? Mbona mulika nyumba yangu? Ha? Wazungu wanakuanga simple. Babe, is everything okay? Yes, my love. Okay. Take care. Ingekuwa ni Mkenya.
Hapo nayo ni ukweli.
Mkenya angekuwa amemvuruga mpaka ka drop live. Wewe unacheza na Wakenya na ujinga zao. Guys, hizi madharau gani? Msianze kutumia one bob. Simniambie tu basi niende hata nikamue. Nioge basi. Juzi ni nini? Why is everybody sending me one bob? Anyway, Joan, na ngoja.
Kwa 50 euro tu imekutosha. Hiyo ni ngapi?
Kwani ni ya Uganda? Hizi ni 2000.
100 basi. 100 ni kama sasa hii rate iko 50-50. 100 basi.
Haya,
Sio ni
nitumie 100 euros sawa. Na ngoja tu saa hii.
Dakika moja niwashe simu ya M-Pesa.
Yeah. Guys, wazungu wanakuanga so simple, simple. I love that thing by the way. Sisi tunaanga hapo kwa live yetu. When our Kenyan girls come here na unasikia venye mzungu anaongea kwa ground vizuri. Unasikia? Baby, is everything okay? Yes. Okay, take care.
Ngolo kwenda huko.
Mkenya. Una anaongea naye? Ah, hii live ya nani? Suka. Hmm? Wanakuanga watu wazuri sana. We, wacha nisome wenye wamenitumia one bob wote. Mary, Ann, Kevin. Huyu inaitwa Athis. Hii jina gani? Athinista, Pinista, Filista mimi inasoma aje? Haya, na kila muda one bob yake. Nimepokea one bob kwa 22 people wametuma one bob. Wacha niwataje. Kerin, Elizabeth, Magdalene, Trufesa. Juzi ni jina gani? Wewe jina ni gumu hapa aje? Melvin, Irene, Melvin, Evans. Haya mnanibo ni mwa block. Kolo kuja majuu. Ndio nilikuwa useless kama Big Daddy. Ndio nilikuwa useless kama Big Daddy. Hi Phil. Ah, hapana, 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 hapana. Ulishatoka Bujarab, sijui Buj sababu ama Addis
56.
Ababa. Nafika ni solitary out kan.
Hi babe.
Hi baby, how are you?
I'm good. How are you?
Nataka 1000. We pesa ya nini inaitwaje guys? Pesa ya Dubai. They're using dollars, right?
Dirham.
Reals.
Super drum.
Dirham. The super drum.
Sasa dirham ni nini? What is that? Ati dirham. Who knows how to pronounce it? Ebu pronounce vizuri.
Dirham.
Dirham. So what is 100 dirham in Kenya shillings?
Ah, that's 3,600.
Only half. Staki hiyo acha. Ai. Hiyo staki. Ebu sasa guys, what is 300 sijui dirham?
Huh?
Ati?
Eh, hiyo hapana. 9K. Ah, hiyo ifiki. Uko wapi leo? Guys, na hapa unapanda kama uko majuu. Omondi FM has gone abroad.
Niko nimelala, niko kwa bed.
No problem, no problem. No, hata mimi niko kwa kitanda. Ni tulale ama?
Utaangalia imekuja na jina Joan.
Sawa, thank you Joan, thank you. God bless you. Guys, mumeona hiyo compound ya Joan venye ni mzuri? Umeona hiyo compound venye ni smart?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.